Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kukamatwa kwangu na kuwekwa kizuizini na jeshi la polisi. Mapema katika mwezi wa Februari nilitangaza kuwa nitazindua matembezi ya hiari katika jiji la Dar es Salaam tarehe 16 Februari 2021. Maelekezo yangu yalikuwa bayana kuhusiana na kutokuathiri shughuli za kiuchumi, kwani nilielekeza wazi kuwa watu watatembea katika makundi ya watu 10 hadi 20 na kwamba kutakuwa na umbali usiopungua mita 100 kati ya kundi na kundi, na kwamba matembezi hayo hayakuelekezwa katika ofisi yoyote ya umma. Pili, nilielekeza kuwa matembezi hayo yangelichukua tahadhari zote dhidi ya COVID-19 021. Nyumba yangu na makazi yangu haya vilianza kuzingirwa na kufanyiwa rada, yani it was under surveillance, mapema tangu asubuhi ya tarehe 15 Februari 2021, siku moja kabla ya matembezi. Majirani waliarifu juu ya mienendo na matendo ya watu ambao walikuwa wakipita kutaka kujua makazi yangu yalipo na kama mimi mwenyewe nilikuwepo mahali hapo. Siku hiyo nikiwa katika makazi yangu majira ya mchana, nyumba yangu ilizingirwa ghafla na kundi la watu ambao hawakuwa wamevalia mavazi rasmi, yani uniform. Nilipofungua mlango, walijitambulisha kuwa wao ni sehemu ya jeshi, hawakutaja jeshi gani, na kwamba walikuja au walitumwa kunichukua kwa lengo la kunipeleka kwa kamanda wa kipolisi wa mkoa wa Dar es Salaam Kinondoni, Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Nilipokagua vitambulisho vyao, wawili kati yao nilijiridhisha kuwa walikuwa ni jeshi la polisi. Ndipo nikaondoka kuongozana nao kwenda kituo cha polisi cha Oyster Bay nikiwa naendesha gari langu, ambapo watatu kati yao waliabiri gari langu na idadi nyingine ilipanda usafiri waliokuwa wamekuja nao. Tulipofika katika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, sikupelekwa katika ofisi yoyote zaidi ya kukaa katika korido au baraza kwa muda wa zaidi ya saa moja, ndipo nikakabidhiwa kwa maofisa wengine ambao walinielekeza kuwa wananipeleka moja kwa moja katika kituo cha kati, yani Central Police. Nilipelekwa moja kwa moja kwa Kamishna Lazaro Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo tulimkuta akiwa na maofisa wengine kadhaa. Kamanda Mambosasa pasipo kutaka kuniuliza na kutaka kujua azma yangu, alianza kunishutumu, kunishambulia na kunituhumu kuwa ninaanzisha vurugu na kuchochea uvunjifu wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Alieleza kuwa amani na utulivu vilivyokuwepo vimetokana na wao, yani jeshi la polisi, kuwadhibiti watu. Hakuwataja watu hao. Aliendelea kunishutumu kuwa ninatumiwa na watu au makundi mengine. Baada ya kunipa lecture ndefu, alihitimisha kwa kusema wao kama serikali wasingekubali, na alisema kuwa kwa niaba ya serikali na Inspekta Jenerali wa polisi alitamka kuwa ni marufuku kufanya maandamano katika mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, alinikabidhi kwa maofisa wengine wa polisi kwa mahojiano zaidi, huku akitoa maelekezo kuhusiana na adhima yangu, na akatamka moja kwa moja kuwa anakwenda kuongea na vyombo vya habari kuhusu kupigwa marufuku kwa maandamano hayo. Mahojiano yangu na maofisa wa polisi pale Central yalidumu kwa muda wa masaa kadhaa. Nilihojiwa nikiwa peke yangu pasipokuwepo mwanasheria wangu. Kwa ujumla, waliokuwa wananihoji walijikita zaidi kutaka kujua mambo makuu matatu ambayo ni waliokuwa nyuma ya mpango wangu, ninakotoa fedha za kuendesha mpango wangu na naoshirikiana nao katika mpango wangu. Baada ya mahojiano yaliyodumu hadi usiku, nikapelekwa mahabusu ambayo iko chini, yani underground. Askari wa ngazi ya chini walionyesha wema na heshima kubwa sana kwangu. Tulipoingia mahabusu, askari alijitahidi sana kutafuta chumba chenye watu wachache ili niingie mle. Hali ya mahabusu. Mahabusu ya Central Police imeandaliwa chumba kimoja kuwekwa watu wawili, lakini inahifadhi hata watu zaidi ya 8. Kulikuwa na watu wapatao 100 katika mahabusu. Kulikuwa na watu wanaokadiriwa kuwa 100 katika mahabusu wakati ninaingia, wakiwemo wanawake ambao walikuwa wametengwa katika vyumba vyao, lakini choo au maliwato ilikuwa ni moja ambayo imekuwa ikitumika kwa zamu. Kumetengwa chumba maalum kwa ajili ya msikiti au sala kwa ajili ya Waislamu. Baadhi ya mahabusu walikuwa wamekaa mle zaidi ya mwezi mmoja hadi miwili pasipo kupelekwa mahakamani. Mahabusu wengine walikuwa wamewekwa mle pasipo hata kujua tuhuma zao na pasipo hata kuhojiwa. Hakuna kitanda wala godoro wala mkeka, ni kulala kwenye cement. Wingi wa mahabusu ambao ni wafanya biashara katika mahabusu ya Central ulishangaza sana. Wafanyabiashara wale walieleza kuhusu shida na kero zao, ikiwemo kusumbuliwa biashara zao, kufilisiwa, ikionekana akaunti zao zimeingiza pesa nyingi, wanaanza kuandamwa, lakini lengo kuu ikiwa ni kuzitaka pesa zao. Wafanyabiashara pamoja na kuandamwa huko, wameamua kukaa kimya kuliko kuongea kwa kuhofia biashara zao kupata matatizo makubwa zaidi. Wanaona ni heri pesa zao kuchukuliwa kuliko biashara zao kuminywa. Hata hivyo walieleza kwamba wengi wafanya biashara wameamua kufunga biashara zao kutokana na kufilisika kabisa au biashara zao kutokuwa na faida kwa sababu ya mitaji yao kufyonzwa au kuchukuliwa mara kwa mara. Idadi ya madaktari ndani ya mahabusu pia ilinishangaza. Kuna daktari mmoja ambaye ameajiriwa na TAMISEMI aliyekuwa amekaa mle kwa wiki kadhaa pasipo kupelekwa mahakamani. Madaktari wengine sikufanikiwa kujua vituo vyao vya kazi, lakini pia kulikuwepo na mfamasia. Wapo wakandarasi wa miradi mbalimbali ya serikali katika mahabusu. Kilichonisikitisha zaidi ni mmoja wa mahabusu ambaye ametoka Rwanda, ambaye amekaa mahabusu zaidi ya miezi 4 akisubiri kurejeshwa kwao. Alipokuwa tayari kujilipia nauli, aliambiwa kuwa labda amlipie na askari atakayempeleka. Katika vyumba vya wanawake walikuwa waoga kuongea, lakini walisisitiza kuwa kama wana makosa basi wapelekwe mahakamani haraka kuliko kuwekwa mle kwa muda mrefu. Mwanamke mmoja akiongea kwa niaba alisema kuwa watu wamebambikiziwa tuhuma za madawa ya kulevya. Asubuhi ya tarehe 16 niliongoza ibada iliyohudhuriwa na mahabusu wa dini zote. Jana tarehe 16 Februari nililetwa katika makazi yangu hapa kuja kupekuliwa nyumba yangu na vyumba vyote vilipekuliwa na maofisa wa polisi watatu, huku mjumbe wa eneo hili akishuhudia pamoja na mimi. Baada ya upekuzi, maafisa wale waliandika taarifa kuwa hawakuwa wamepata kitu chochote. Tulirejea Central Police ili kukamilisha masuala ya dhamana. Baada ya upekuzi, nilianza kuona nyuso za maofisa wakionyesha urafiki na kauli za shutuma zikiwa zimepungua. Hata hivyo, walibaki na simu yangu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nashukuru kwamba kuna taasisi moja ya kutetea haki za wanadamu imejitolea na wamejitolea wanasheria, kwa hiyo na wameahidi kwamba wao watashughulikia swala langu kama wanasheria kikamilifu pale inapobidi. Hivyo mwanasheria aliyewakilisha alifika pale Central Police asubuhi ya jana, lakini tulipishana naye kwa sababu alipofika tu muda mfupi akaambiwa kwamba nimekuja huku nyumbani kwa ajili ya upekuzi. Baada ya kudhaminiwa, niliruhusiwa jana jioni majira saa 11 saa 12, niliambiwa nikajihudhurishe tena Central Police siku ya Ijumaa tarehe 19 saa 4 asubuhi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.